Habari yako mpendwa, imani yangu hujambo popote pale ulipo. Hii ni JCTV. Ni wakati wa kuweza kufuata taarifa ya habari ya wiki kwa lugha ya Kiswahili. Huu hapa muhtasari wake. Wananchi waliopoteza watu wao mwaka wa 1972 wamefahamisha waliokumbana nayo. Na ikiwa mwezi wa mtoto wa Afrika tarehe 16 Juni kila mwaka watu husherekea sikukuu hiyo. Ni hayo na mengineyo, karibuni. Habari kamili. Wananchi waliopoteza watu wao kwenye vita ya mwaka wa 1972 walifahamisha waliokumbana nayo mwaka huo. Naye Florida amefahamisha kuwa wakati huo mume wake alipelekwa huku akiambiwa kuwa atarudi, hadi sasa bado anasubiri mume wake. Na ifahamike kuwa kwenye mkutano huo ambao ulikuwa umeandaliwa tarehe 11 Juni mwaka huu kulikuwa kumehudhuria raia ambao walipoteza watu wao mwaka huo, hata waliokuwa mashahidi. Ikiwa ni mwezi wa mtoto wa Afrika, kila mwaka duniani kote watu husherekea sikukuu ya mtoto wa Afrika. Sherehe hiyo hapa nchini Burundi ilisherekewa kwenye Site Sobele ya Maramvya, wilaya ya Mutimbuzi, mkoa wa Bujumbura. Ifahamike kuwa katika sherehe hiyo mgeni rasmi ambaye alikuwa amehudhuria sherehe hiyo ni waziri anayehusika na kusapotiana Imelde Sabushimike. Na imepita siku kadhaa tangu waziri wa mambo ya ndani nchini, usalama na maendeleo kwa ujumla kuchukua hatua ya kubomoa nyumba ambazo zilizojengwa kando kando ya barabara kubomolewa hapa mjini Bujumbura. Mengi zaidi na Uwimana Posien.
Siku kadhaa zimepita tangu waziri wa mambo ya ndani na maendeleo kwa ujumla nchini atoe sheria kwa wale wote waliojenga kando kando ya barabara bila kufuata sheria za serikali kubomoa. JCTV imetembelea baadhi ya wilaya ya Muha, kata ya Kanyosha, kama kwenye barabara ya tatu kuelekea Rumonge, Bujumbura. Sheria hiyo ilitekelezwa. Pia TV imefika mitaa mbalimbali na sehemu nyingine tofauti za mtaa wa Kanyosha. Sheria hiyo bado inaendelea kutekelezwa kama ipasavyo. Licha ya hivyo, kwenye mtaa huo bado kuna baadhi ya watu ambao hawajatekeleza sheria hiyo iliyochukuliwa na waziri wa mambo ya ndani. Naye Ntavukie Jean Marie anayehusika na maendeleo kwenye wilaya ya Muha anafahamisha kuwa wananchi ambao hawajatekeleza sheria hiyo bado wanasubiri hatua itakayochukuliwa na wizara.
Na sekta ya utengenezaji wa madawa ya asili hapa nchini inaonyesha bado haijasapotiwa. Licha ya hivyo, inathibitisha kuwa utaalamu huo unazidi kuongezeka, ambapo dawa hizo zinakuwa zikitengenezwa kwa utaalamu wa kisasa. Utaikuta kwenye chupa na ugonjwa ambao unatibu utakuta imeandikwa kwenye kopo hiyo. Abu Bakari Nyawenda ambaye ni mfanyakazi wa Agebu amefahamisha kuwa anafurahishwa na wananchi jinsi wanaendelea kusapoti dawa hizo hata nchini pia. Nao wananchi wa wilaya ya Mutaho mkoa wa Gitega wamefahamisha kuwa usalama ni wa kuridhisha kwenye wilaya yao licha ya kukabiliwa na njaa kutokana na mapato ya mazao kutoridhisha mwaka huu. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari ya wiki kwa lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo. Kunako majaliwa, kwaheri.